Mji umefungwa, ulinzi ni mkali. Somalia haiko vitani. Hapana. Kinachotazamiwa nchini ni uchaguzi wa rais, lakini Mogadishu iko kwenye tahadhari kubwa. Mahali pa kufanyia uchaguzi pamehamishwa kutoka chuo cha polisi hadi uwanja wa ndege wa Mogadishu wenye ulinzi mkali. Sababu ni kuongezeka kwa vitisho vya usalama na rushwa. Ndege hazitaruhusiwa kutua au kupaa kutokea uwanja huu siku ya kupiga kura. Mfumo wa uchaguzi nchini Somalia umeharibika kama ilivyo miundombinu yake. Haina daftari la wapiga kura. Wabunge 329 ndio watakaomchagua rais ajaye. Lakini sasa tuhuma za rushwa zinatishia kuvuruga mchakato mzima. Kuna tuhuma nzito kutoka kwa wadadisi kuwa wabunge wengi wamelipwa mamilioni ya dola kushawishi upiga kura wao. Wanawake wengi zaidi watashiriki kupiga kura wakati huu, ikiwa ni robo ya kura zote za bunge. Hata hivyo, wanawake wawili waliotangaza nia ya kuwania urais, akiwemo Fatuma Daib aliyetangazwa sana, walijitoa. Watu wa Somalia wanataka uchaguzi ufanikiwe, lakini bado matumaini yao ni makubwa.
This process, I'm happy when I know it's successful and it's no war and it's no bombs and it's no trouble.
Kuhusu mchakato huu, nitafurahi nitakapojua kuwa umefanikiwa na hakuna vita.
Despite the question marks on the process, but we hope that this will be conducted in a successful way and in a peaceful way.
Licha ya maswali mengi kuhusu uchaguzi huu, tuna matumaini utafanyika kwa njia ya amani.
I trust our parliament members will take this into consideration.
Na waamini wabunge wetu watakuwa makini na hali hii.
We are in a critical time.
Tuko kwenye wakati mgumu.
Wananchi wa Somalia wanatumai kuwa kufanikiwa kwa uchaguzi huu utawaongoza kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Lakini kwanza nchi inahitaji rais na serikali inayofanya kazi. Ferdinand Omondi, BBC, Mogadishu.